Isaya 60 mstari wa kwanza. Alafu tutaunganisha pia na Waefeso sura yake ya 4 mstari wake wa 15. Tunaenda Isaya 60 mstari wake wa kwanza tu, maana hiyo mistari mingine tutakuja kusoma wakati tunaendelea kusema habari ya uamsho. Karibu tusome.
Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Isaya 60 mstari wa kwanza inasema, ondoka uangaze,
Ondoka uangaze,
kwa kuwa nuru yako imekuja
kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
na utukufu wa Bwana umekuzukia. Amen.
Katika hii version yangu nasema hivi, nyanyuka uangaze, maana mwanga wako umekuja na utukufu wa Yawe umekuja kwako. Tunakwenda katika Waefeso sura yake ya 5 mstari wake wa 14. Waefeso 5:14, Biblia inasema nini?
Waefeso 5:14 inasema, hivyo kusema, amka wewe usinziaye,
Amka wewe uliyelala,
ufufuke katika wafu,
ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
na Kristo atakuangaza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huku kwangu anasema hivyo usema hivi, hivyo usema hivi, amka wewe uliyelala, na inuka kutoka wafu, na Kristo atang'aa juu yako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasoma ili andiko maandiko mawili ili tuendelee. Roho Mtakatifu, tunakushukuru tena katika jioni ya leo, jioni ya neema na baraka. Wewe ni mwalimu mzuri, wewe unajua kila kitu. Tunakupenda Roho Mtakatifu, tunakukaribisha. Tunaamini katika uwezo wako na katika utendaji wako. Acha useme pamoja nasi ukabadilisha mioyo yetu. Kila uwezo usiokiri jina la Yesu kae kimya, bali wewe mwalimu mkuu utufundishe kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikuwa tumejifunza kipengele cha kwanza tukafasiria kuhusu usingizi ni nini. Na jana tuliongeza definition mbili kuhusu habari ya usingizi. Alafu tukaanza kuzungumzia madhara ya usingizi. Usingizi wa kiroho una madhara makubwa sana wakati watu wamelala. Unaweza kuwa ni mwana Hosana, unaweza kuwa ni Mkristo, unakuja kanisani every day, lakini kumbe kiroho umelala. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati umelala kiroho, kuna madhara mengi sana yanatokea pasipo watu kujua. Tulikuwa kwenye hatua ya mwisho jana, maana tuwezi kuzungumza yale tuliyopita. Jana tulikuwa tumeishia madhara ya usingizi. Usingizi wa kiroho unaleta kifo. Haleluya. Tulijifunza habari ya mtu anaitwa Eutiko. Eutiko alikuwa ni kijana ambaye aliokoka. Ni kijana ambaye pia alikuwa amemjua Mungu. Sasa Biblia inasema kwamba wakati Paulo aliingia katika mji wao akifundisha wakati wa usiku. Sasa Biblia inasema kwamba huyu kijana Eutiko alikuwa amekaa dirishani. Eutiko maana yake mtu mwenye utajiri. Eutiko maana yake mtu mwenye mafanikio. Lakini shida ni kwamba pamoja na kuokoka, pamoja na mafanikio yake, alilala usingizi akiwa dirishani. Na alipolala usingizi akiwa dirishani, Biblia inasema kwamba akadondoka. Unajua tulisema usingizi wa kiroho ni kuzubaa, ni ile hali ya destruction. Ina maana mtu aliye dirishani ni mtu ambaye yuko kwenye kuzubaa, ni mtu ambaye yuko kwenye destruction. Ina maana yake ni mtu anayeona ndani na anayeona nje. Ina maana mtu akiwa dirishani hawezi kuconcentrate mahali pamoja. Hata ukiwa kanisani kuna barabara hapo, alafu unakaa dirishani, utakuta kwamba mahubiri hata yaingia, maana utakuwa ukiangalia nje na kuangalia ndani. Kuna watu wengi sana huwa wanaangalia nje na kuangalia pia ndani, maana Biblia inasema kwamba tulikuwa nje ya kusudi la Bwana. Ina maana kifo cha Yesu Kristo kimetuingiza katika kusudi la Bwana. Sasa ukiwa mwenye kulala usingizi kiroho, utakuwa nusu duniani na unakuwa pia nusu kanisani. Na ukiwa mtu ambaye hauna Msimamo unakuwa kama popo, si ndege wala si mnyama, hauna moto wala baridi. Na Mungu anasema kwamba usipokuwa moto wala baridi nitafanya nini? Nitakutapika. Kuna mtu ana sura ya kiroho na ana sura ya kimwili. Sasa usingizi wa kiroho unaweza kusababisha kifo. Unajua Mkristo akilala kiroho, shetani anaweza kumuua. Biblia inasema nini? Biblia inasema kwamba inasema kesheni, maana shetani kama simba angurumaye anatafuta ni nani aweze kumeza. Na nikasema kitu kimoja ambao watu hawaelewi. Watu wanasemaga nini? Mtu akifa anasema wakati wake ulitimia. Mtu akifa anasema kwamba Bwana anampenda zaidi. Kuna wakati mwingine sio Bwana anampenda zaidi. Kuna wakati mwingine kwa sababu alilala, shetani akamuua. Na niliwazungumzia kitu nikasema kwamba watu wengine wanakufa sio kwamba anasema mtu akifa ni wakati wake ulifika, Mungu hawezi kuruhusu afe tu. Sikiliza nikwambie, Yesu anasema nini? Msiwaogope wanao wa mwili, lakini muogopeni awaye mwili na nafsi na roho. Ina maana kwamba alitaka kusema kwamba kuna watu wanaweza kuua mwili wako kimwili, physically unaweza ukafa, alafu nafsi yako ikaanza kutangatanga. Na Biblia inasema kwamba Biblia inasema nini? Inashuhudia kwamba kuna watu wanaiteka nafsi za watu. Kuna watu wanaweza kuua mwili wako huku wakiendelea kucheza na nafsi yako na kuitumikisha huku ukisubiri. Yawezekana Mungu katika kalenda yake, katika program yake aliandaa uishi miaka 80, lakini kwa sababu ya usingizi wa kiroho miaka 30 unakufa. Ina maana nafsi yako itabaki kuhangaika hapa chini ya jua muda wa miaka 50. Kwa sababu gani? Itapumzika mpaka wakati ulioandaliwa. Na ndio maana watu wanaweza kukuua, na ndio maana Mkristo anayelala usingizi, unajua watoto wa shetani wako makini sana kuliko Wakristo. Wakristo kulala usingizi, kumwacha Mungu, kuingia kwenye maisha ya kujichanganya changanya, kwao wanaona ni kitu cha kawaida. Kumbe usingizi wa kiroho ni kitu hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Maana tuna Wakristo waliochukuliwa, kuna Wakristo waliokufa. Acha nikwambie kitu kimoja. Mimi nashuhudia kitu kimoja. Siku moja kanisani kwetu palikuwa na mdada mmoja, wamemwambia hivi, kesho usitoke nyumbani, funga na ufunge kabisa, usitoke nyumbani kwa sababu kuna kifo kimeandaliwa juu yako. Sasa ilipoamka kesho asubuhi, marafiki zake wakaja, wakaanza kupiga story, wakatoka wakaenda kutembea. Nimeishuhudia hii. Kule walikoenda kutembea wakampa chakula. Alipokula ndio akakumbuka, ai, nilikuwa natakiwa kufunga leo, nitafunga kesho. Biblia inasema kwamba usiyapeleke yale ulitakiwa kufanya leo kuyapeleka kesho, maana hujui siku moja inaweza kukuzalia nini. Ina maana kile ambacho Bwana alisema ni leo ni leo, kesho sio yako, maana leo ndio siku yako. Ilipofika kesho, hali yake akaanza kuchange, akaanza kujisikia kama anaomaoma, na sasa basi nimeze kwanza dawa, nikishameza dawa nitakunywa. After 4 days, baada ya siku 4, aliamka asubuhi hali yake ikawa mbaya. Walipokimbizwa hospitali alikufa. Na tutasema ni Mungu alimpenda zaidi. Na wakati Mungu aliona kwamba kuna kifo, usingizi wa kiroho, destruction, kuzubaa, akachukuliwa. Katika mwaka huu unatakiwa kuamka kiroho. Usilale usingizi. Unajua kuna Mkristo wengine amesalala usingizi alafu anajivunia na mashairi. Unajua Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu hakuna awezaye kuwa kinyume chetu. No, Bwana akiwa upande wako kama na wewe uko upande wake. Bwana atakuwa upande wako kama utatii. Nabii kijana alizubaa, alilala kiroho. Unajua kulala kiroho ni kusahau maagizo ya Bwana. Bwana alimwambia nini? Nenda ukatabiri. Ukishamaliza kutabiri katika Samaria, ukishamalizana na madhabahu na Yeroboamu, usirudilie katika njia uliyopitia. Ina maana mtu akilala kiroho huwa anasahau maagizo ya Bwana. Mtu akipolala kiroho huwa anafikiria ni mchezo katika mambo ya Mungu. Unajua Mungu akisema ni sharti utembee kama vile Mungu anavyosema. Sasa aliporudi akakutana na nabii mzee. Yule nabii mzee akaanza kumwambia mambo mengine. Unajua ukishalala kiroho unakubaliana na kila kitu kinachokuja. Kilichotokea ni nini? Alikula chakula na akarudi katika njia aliyokatazwa na alikufa angali kijana.
Mungu wa mbinguni akusaidie. Biblia inasema kwamba usiwe muovu kupita. Biblia inasema kwamba usiwe muovu kupita kiasi. Inasema kama ni wewe mpumbavu, kwa nini ufe wakati kabla ya wakati wako? Kumbe Biblia inajua kwamba kuna watu wanakufa kabla ya wakati wao. Maombi yangu jioni ya leo ni usife kabla ya wakati wako. Maombi yangu jioni ya leo ni ushibe miaka yako yote. Maombi yangu jioni ya leo ni Mungu akusaidie. Unajua kuna maombi ambayo mtunga Zaburi alifanya hapa. Acha haya maombi yanasema hivi. Zaburi ya 100, Zaburi ya 102:24 inasema nini? Huyu ni mtunga Zaburi anaomba hivi. Ando maombi ya kuomba wakati mwingi. 102:24. Biblia inasema nini?
Zaburi ya 102 mstari wa 24 inasema, nitasema, e Mungu wangu,
Nitasema e Mungu wangu.
usiniondoe katika siku zangu.
Soma vizuri.
Nitasema, e Mungu wangu, usiniondoe katikati ya siku zangu.
Sawa. Nitasema e Mungu wangu, usiniondoe katikati ya siku zangu. Ina maana kabla sijamaliza siku zangu, e Mungu usiniondoe. Ina maana kuna watu wanaondoka katikati ya siku zao. Ina maana yuko katikati, hajafikia kumaliza kifurushi alichopewa na Mungu, anakatika. Mungu wa mbinguni akusaidie kwamba uzimalize siku zako. Useme kama Paulo alisema, anaambia Timotheo, nimepiga vita vizuri vya imani, nimeumaliza mwendo. Maana Paulo alikufa akimaliza miaka yake na akimaliza mission ambayo Mungu alimpa. Una mission ambayo umepewa na Mungu, lakini usingizi wa kiroho unaweza kukata maisha yako. Maana hapa duniani Biblia inasema, Mungu anasema nimewatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Ina maana hapa duniani kuna watu wakikuangalia wewe wanaona mboga. Wakikuangalia wewe wanaona chakula. Kuna watu hawali nyama ya buchani, kuna watu wanakula nyama za watu. Akikuona wewe anaona hii ni msosi. Lakini maombi yangu ni kwamba usikatike katikati ya siku zako, umalize mwendo wako. Lakini usingizi wa kiroho unaweza. Unajua Samsoni akufa kwa sababu ilikuwa kusudi la Mungu. Alikufa kwa sababu alilala kwenye magoti ya Delila. Hata kama Biblia inasema kwamba watu aliwaua walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati ambao alipokuwa hajapofuka macho. No. Kuna wakati mwingine kuna vitu vikubwa vinakusubiri mbele, lakini unaweza kufa na hujafanya kitu chochote katika maisha yako. Mwaka huu ni mwaka wa kupanda na kuvuna. Sikiliza, mtu ambaye amelala hawezi kupanda. Mtu ambaye amelala hawezi kuvuna. Unajua unaweza ukapanda kwa sababu umelala, watakuja kukuvunia watu wengine. Kifo sio cha kiroho tu na cha kimwili. Na Biblia inasema kwamba amka wewe uliyelala, inuka wewe uliyekufa, inuka katikati ya wafu. Ina maana pia unaweza kufa kiroho. Unajua kufa kiroho kunajulikana katika mambo matatu. Jambo la kwanza, kifo cha kiroho. Hata wewe mwenyewe ukitaka kujua kwamba kiroho nimekufa, jambo la kwanza utaanza kulitambua, una tena imani. Imani ni pumzi ya Mungu ndani ya maisha yako. Ukristo ni imani. Sema amen. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ina maana mtu ambaye amekufa kiroho, hata aone miujiza ya namna gani hawezi tena kuamini, kwa sababu amekuwa na moyo mgumu. Unajua kilichosababisha Mungu anafarakana na Israeli, walipoteza imani katika safari yao. Walisahau. Unajua mtu ambaye amepoteza imani anaweza kusahau miujiza, anaweza kusahau na yale aliona katika maono, anaweza kusahau na yale Mungu aliyomtendea. Unajua Israeli walitembea na Mungu wakafa kiroho. Ndio maana walipokuwa njiani walikuwa waamini tena kama Mungu aliwatoa kwenye mikono ya Farao, au kuamini tena kama ni wao walivuka bahari ya Shamu, au kuamini tena ni wao walikula mana. Unajua Mkristo akishakufa kiroho, hata mtumishi anaweza kufa kiroho. Sema amen.
Unajua hata Elia alifikia kipindi ameanza kufa kiroho. Ndio maana alianza kulalamika yeye mwenyewe, Mungu nimebaki peke yangu tu. Mungu akamwambia nyamaza, wako 7,000. Akasahau kwamba ni yeye aliyeshusha moto, anamkimbia Delila mwanamke. Unajua ukishakufa kiroho, imani imepotea. Na imani imepotea, hata kama una watumishi very powerful wanakuongoza mahali hapa, unakuwa uamini tena. Sikiliza, na Biblia inasema kwamba anasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, lakini akianza kusitasita na kurudi nyuma, moyo wa Mungu hautapendezwa naye tena. Mtu kifikia kiwango cha kupotea, Biblia inasema tena katika Luka sura yake ya 18 mstari wa kwanza anasema hivi, ukianza kusoma pale anasema hivi, ukianza alianza kuzungumzia habari ya kadhi dhalimu, mtu ambaye hawezi kumpa mtu haki yake. Sasa akasema hivi, jambo alisema hivi, mwana wa Mungu atakaporudi ataikuta imani. Ina maana Yesu atakaporudi ataki kanisa, hata uliza nitakuta kanisa, nitakuta watumishi, nitakuta maaposto, atakuta imani. Ina maana imani ndo pumzi ya uhai wa Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu. Na mwanadamu akishapoteza imani tayari alishakufa machoni pa Mungu. Maana kinachosababisha unaishi imani, Biblia inasema kwamba hivi, imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwa. Na unajua mtu aliye na tumaini, mtu aliye na imani ana matumaini. Matumaini ni nguvu ya kuishi. Ukipoteza matumaini unakufa. Acha nikwambie, kuna watu huwa wanalala wazima, asubuhi wamtikiza alishaondoka, alipoteza matumaini. Unajua mtu ambaye ana imani hata aelezwe vitu vya kukata tamaa hawezi kurudi nyuma. Mtu aliye na imani hata wamwambie kwamba tangu ulianza kuomba utasekea kanisani, jiongeze. Mtu ni kujiongeza, akili kuambiwa, akili haleluya, akili kuambiwa na ujiongeze. Ina maana uongeze urefu, utajiongeza na ndio utaongezeka. Imani, unajua kanisa ya siku za mwisho imelala, na kulala kwao ni kupoteza imani. Imani ikishapotea, matumaini yanapotea. Matumaini yakipotea, mauti yanaingia. Haleluya. Acha nikwambie, mama yangu mzazi alikufaje? Alikuwa hospitalini amelazwa. Sasa wakati wanaanza kumwandaa, amepata chakula vizuri tu, ameenda bafuni kuoga, arudi, wakamfanyia operation. Sasa alikuwa na mwenzake wamelazwa pembeni, mwenzake yule alikuwa anapiga story pembeni, unajua mshakuwa hospitali mnakuwa ndugu. Sasa alipotoka ule aliyemlinda mdogo wangu alitoka, alibaki naye, akamuuliza huyu mwenzangu yuko wapi? Anasema kwamba ulipoenda kulala alizidiwa, amekufa. Mama akasema hivi, nini? Anasema amekufa. Akapanda kitandani, akasema nipumzike kidogo, akavuta pumzi tu, na akaondoka. Wanakuja kumchukua waende wakamfanyia operation, alishaenda. Pressure yake ilikuwa sawa, kila kitu kilikuwa sawa. Lakini ni nini? Aliposikia yule amekufa, imani yake ilivunjika, matumaini yakapotea na kaondoka. Watu wengi wanakufa kwa sababu imani imepotea. Imani inakufanya uishi maisha marefu. Imagine ushuhuda wa pastor wa jana, asingelikuwa na imani angekufa. Kuna mapito unayapitia, kinachokupa nguvu ni imani. Maana unajua kama haya ni mapito tu, kesho nitakuwa pale. Haya ni mapito tu, kuna level nitaifikia. Kesho yangu ni bora kuliko leo. Lakini imani ikishakufa, ukifa kiroho, unapoteza imani. Katika maisha yako usipoteze imani. Unajua kinachosababisha unakuja kanisani ni imani. Kinachosababisha unaomba ni imani. Kinachosababisha unatoa ni imani. Mungu ni roho, na wao wanaomwabudu watamwabudu katika roho, sio katika mwili. Maana Mungu haonekani, lakini kwa imani tunaamini kwamba yupo. Kwa imani tunajua anatutendea. Kwa imani tunajua tutafika kule alipo. Kwa imani tunajua anatugusa. Lakini kama umepoteza imani, hata Mungu atapotea katika maisha yako.
Ishara ya kwanza. Ishara ya pili ya kufa ni kupoteza nguvu ya maombi. Sikiliza nikwambie, kinachosababisha Mungu anatuona kama tunaishi ni wakati tunaomba. Ina maana ukishakufa kiroho, maombi huwa inakufa. Unajua hii maombi, unaweza kuwa ulikuwa mwombaji mzuri, unaomba vizuri sana, lakini ukishakufa kiroho, hata kuomba 1 hour inakuwa ni ngumu. Hii nakwambia kweli, utaingia tu kwenye maombi unaanza, Baba katika jina la Yesu, haleluya na kutukuza. Ulianzia maombi kwenye magoti, jinsi ulivyolala na jinsi ulivyofunika shuka, ujui nimefikafikaje hapa. Amen, unakuja kushtuka ni asubuhi, haleluya. Ina maana sikiliza, kama kuna kitu ambacho unatakiwa usipoteze katika maisha yako ni maombi. Sema amen. Maana maombi inakufikisha mahali ambapo miguu yako haiwezi kukufikisha. Maombi ni nguvu kubwa, ndio maana shetani ana fight na maombi. Yesu anasema hivi, anaambia mitume wakati alipanda mlima Getsemane, mumelala, mumeshindwa kukesha nami lisali moja. Ina maana mtu anayeomba ni mtu anayekesha. Mtu anayeomba ni mtu ambaye ameamka. Sasa shetani ana fight na maombi. Acha niwaambie, kama hivyo sala mnavyoomba hapa, msifikiri ni sehemu zote wanaomba. Kuna makanisa maombi yashakufa. Acha nikuoneshe iko hivi. Nabii anasimama mbele hapa, anaita mtu moja moja, anasogea, come here, I want to prophesy. Nafika pale, naona vibwengo vibwengo, take it, unaruka, watu wanashangilia. Ho, ho, ho. Watu wako kama kwenye uwanja wa mpira wanaangalia mechi ya Yanga na Simba. Watu wanashangilia, vibwengo vinatoka ndani ya watu. Hapa Hosana, before akutabirie, unaomba mwenyewe, unaomba. Ndio kanisa hiyo. Kanisa tunakuja tu kuangalia kama vibwengo vinatolewa. Wana prophesy kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hakuna maombi. Mmekufa nyie. Ni heri wakufundishe kuvua samaki kuliko kukupa samaki. Watu wengi maombi ilishakufa. Mkitaka kujua kama watu maombi imekufa, muwalete tu hapa tuombe 1 hour na wao. Tuombe lisali moja. Tutaanza nao dakika 2 tena wana mbwembwe. Unajua mwanariadha ambaye anajua kukimbia huwa anzaki mbio. Sisi tunacheza mpira, mkianza mazoezi mnaanza kukimbia, mnaanza hivi. Ongeza. Mnaongeza, lakini ukiona mtu anaanza kwa jina, huyu hajui maombi. Atazimika sasa hivi, sema. Wanaojua maombi wanaenda taratibu, wanalinda pumzi. Na Wakristo wengi maombi ilishakufa. Hiyo ni ishara kwamba kiroho ushapotea, hakuna tena connection. Unajua watu ukiomba sana wanakuona kwamba wewe ni bogus, wewe umepitwa na wakati. No, niko nalinda pumzi ya kimungu ndani ya maisha yangu. Na katika Ukristo hakuna jambo lililo ngumu sana kama kufunga na kuomba. Kama ukiona mtu kama babu hapa anafunga na kuomba, kuna vijana wa miaka 15 hawezi kufunga na kuomba, ni povu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukishaona maombi imekufa ndani yako, tayari kiroho imekufa. Rudi watumishi wa Mungu akusaidie. Maana mtu anayekufa anahitaji pia watu wa kumboost, wampige ile pasi ambayo pastor alisema ile ya kukuboost. Wakupige pasi kifuani ili moyo ushtuke tena. Maana sikiliza, ukishakufa kimaombi unahitaji msaada wa mtu mwingine. Sema amen. Haleluya kanisa. Niko naeleweka? Ukifa kiroho unahitaji msaada wa mchungaji wako. Jambo la tatu, mtu ambaye amekufa kiroho huwa ukimzungumzia habari ya utoaji ni ugomvi. Sema amen. Atakwambia wanatuibia, wanatupiga. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana mtu ambaye amekufa kiroho hataki kusikia habari ya sadaka. Na katika maisha sio maombi inaleta tu baraka. Biblia inasema yeye apandaye ndiye atakayevuna. Na Biblia inasema, sikiliza nikwambie, Biblia inasema katika siku za mwisho mpinga Kristo ataingia kanisani. Na atakapoingia kanisani atasimamisha sadaka, atasimamisha utoaji. Ina maana shetani akiingia kanisani, kitu cha kwanza anapambana nacho ni watu wasitoe. Sikiliza, katika kutoa mna nguvu kubwa sana.
Huu ni mwaka wa kupanda. Biblia inasema kwamba tangu kupanda na kuvuna katika Mwanzo 8:20 mpaka 22 nafikiri hapo. Wakati Nuhu amejenga madhabahu, Mungu akasema hivi, majira ya kupanda na kuvuna hayatafanya nini? Acha nikwambie, ukitaka, unajua hata watu wanaoiba nyota za watu mara nyingi wanawapa sadaka. Watu wa giza wakitaka kuiba nyota zenu, huwa wanakupa vitu. Wakishakupa vitu, pesa, vitu, wanabeba nyota yako, wewe unabaki na fedha. Maana Biblia inasema heri ya kutoa, heri ya kupanda inapita heri ya nini? Heri ya kutoa inapita heri ya kupokea. Maana kuna kitu huwa anasema kila siku hapa, nikija nikikupa kabwe, nikikupa hivi, wewe unaendelea kuwa chini. I mean, hata ukitaka kuwatawala watu, wape vitu. Nasema uongo? Wape vitu, utawatawala. Na nyota za Wakristo wengine inaibia. Maana Mkristo ni mkono wake uko tu namna hii. Fikia kugeuza mwaka huu mkono wako juu. Hata kama mtu mwingine anakuzidi uwezo, mupe hata kitu kidogo, sema amina. Abaki siku asante, Mungu akubariki. Na wewe atakwambiaje asante, Mungu akubariki? Halo. Yaani kwa design ya watu, hata kuna pesa anajililisha ili usimuombe. Ah, siku hizi mambo magumu, kumbe hapa kuna 50. Siku hizi hali mbaya. Sikiliza, wakati ukiwa mbaya ndo wakati wa kutoa. Kama hii miezi ya Januari ndio miezi ya kutoa. Hii mwezi dume, nani kwambia kuna mwezi jike na dume? Kama ni mwezi ni dume, unazalisha mwezi gani? Yaani unaongea, unajua kuna Kristo wengine mnabeba maneno ya Kiswahili, maneno ya kipagani, unaingiza Mungu anaweza kufanya miujiza Januari hii. Anaweza kugeuza Januari, unabakia mwaka wa kihistoria, unapiga mpunga wa maana Januari. Lakini ukishakufa kiroho, mambo ya kutoa, hata mhubiri akihubiri kutoa, unaanza kusema ni wezi wale wale. Tunawajua, mimi hawatanipata ng'o. Sawa, endelea. Sikiliza, mimi nimejifunza sana umaskini au kimbizwi na maombi. Kuna siku moja zamani nimepigika sana, nilikuwa form 5. Nimepigika sana, mzee alikuwa ameshafariki, sasa sina kitu. Nilikuwa naomba naimba kwenye kwaya. Nimekatakata plain paper, nakata vipande vipande, alafu naingiza hapa kwenye mfuko. Kila siku naomba Mungu igeuke kuwa dola. Isipogeuka kuwa dola na kuacha. Dola ile makaratasi yaligeuka inakuwa ya kaki. Nikasema hivi inakuwa ya kaki, nataka kuwa ya kijani. Kwa sababu dola si ya kijani. Na kule yale makaratasi yalipotea mpaka leo mimi hatujui, na dola sikupata, na ukame ukaendelea. Kilichokuja kubadilisha ni nini? Wakati nimepewa ada ya kulipa sasa, wako na kanisani wanaozungumzia baada ya utoaji. Watu wanatoa, mimi natoa milioni kadhaa, mimi natoa hiki na hiki. Mimi nikasema sasa kama shule kushindwa nilifanya nini? Nishindwe. Nikachukua hela ya ada nikaitoa. China bale barikiwe. Nilitoa. Sasa wakati wa kujiandikisha sasa shida imekuja, ndaenda na nini? Wenzangu wanaanza kunicheka, hey, Mungu wenu. Mama mmoja alikuwa anauza viazi vitamu. Akasema baba, ni nini wenzako wanakugombanisha? Mama nikasema hivi, mimi tulikuwa kanisani nikatoa hela yangu ya ada. Na lakini nimekosa, wananicheka. Sasa ulitoa wapi kanisani? Njoo hapa mwanangu. Ule mama akafungua hizi nini? Mifuko hiyo wanawekea viazi. Akatoa dola. Akanipa zile hela, nikalipa shule na nyingine kabaki, nikaanza tukiwa shuleni nawauzia na wanunulia mandazi. Ndio hapo sasa nikagundua kwamba katika kupanda kuna mambo makubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nikupe ushuhuda mwingine katika utoaji afu niingie kwenye kitu kingine. Kuna siku moja wakati nalala, mimi nilala kanisani miaka 6. Baada ya mzee kufa kila kitu kiliharibika, nilala 6 good years. Hapana miezi 6, miaka 6. Na hiyo miaka 6 nilikuwa sina shuka ya kujifunika. Mimi nimeishi miujiza ya Mungu. Na ile miaka 6 nimengatwa na umbu lakini sikupata malaria. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tumeenda na babangu wa kiroho alienda kuhubiri sehemu, ilikuwa ni utoaji kwa ajili ya ujenzi. Watu wametoweshwa. Mimi nimeweka mguu juu na nikasema, mimi ni maskini. Watoe wao wenye pesa. Wanatoa, nikasikia sauti inaambia Samuel. Nilikuwa na kashati kamoja siwezi kukasahau.
Kalikuwa ka kijani ka draft ka mikono mifupi, ndo kalikuwa kakoti kangu kale. Wewe unavaa vizuri katika wokovu, sisi tulipitia. Unajua unavaa suruali ni oversize, mkanda ukikatika ni hatari. Na kile kipindi mafundi wa zamani walikuwa hawajui kupunguza suruali za watu. Nasema ongo, ukipewa mshati ukimvaa hivi unafika unaendesha bodaboda amejaa. Kama ni mrefu ukimvaa amejaa huku chini. Hata size yako tulikuwa hatujui kama unavaa namba 30 na ngapi, hatujui. Hata mkanda una size. Yaani unavaa mkanda hii inafika mpaka huku. Inatoboa, yani unakuwa kama nyani umefungwa mkanda mfika mpaka upande huko. Sasa nikachukua, nikasikia sauti inaniambia kwamba Samuel, nitoe shati. Nikaangalia sema kwa jina la Yesu, pepo chafu toka kabisa. Nikasikia sauti inaniambia kwamba Samuel, nitolee hiyo shati. Nikaanza kusikia moyo unaenda mbio. Nikasema huyu Mungu ni jambazi. Mungu hana huruma na mimi, hata kashati kamoja tu. Nikasema hii siwezi kutoa. Na kosa mwisho nikawa nasikia kama sauti na wao walio pembeni wanaisikia. Mwisho nikaandika ka note kadogo kama nitatoa shati moja. Nikasikia roho inafanya nini? Inatulia amani. Nikasema na shati yenyewe hawataipata. Watanidai, watachoka. Tukarudi, haikuwa kanisani kwetu. Wakati tumerudi tuko pale tumekaa kanisani tunapiga story jioni na watumishi wenzangu. Wale jamaa akapita, mtumishi, hivi tunapitia mtaani kwenu, naomba tusaidie tu ule mzigo tuweze kupita nao moja kwa moja. Nikasema ni chafu. Tafua, akaniambia leta tutakusaidia kufua. Kumbe sio chafu, si ndo koti yenyewe inabidi ifuliwe iwekwe kwa ajili ya Jumapili. Wale watu utafikiri kwamba walitumwa ni polisi. Tutakusaidia. Sasa naanza kuona nilisema uongo. Hao watu sasa watanichukuaje? Watu wananiheshimu. Ndio nikaingia nikawachukua nikawapa. Sasa watanisema basi. Nikasema Mungu tumemalizana. Nikasikia Mungu ananiambia hivi, kuanzia leo utavaa vizuri mpaka uzeeni. Na ndo siku ambayo Mungu alibadilisha maisha yangu. Mimi natengenezaka mitumba every day. Natengenezaka mitumba, navaa naweka. Zile ambazo naweka, watu wasiokuwa ninawapa. Nimefikia maisha hiyo. Mimi wazungu wanatengenezaka mitumba na mimi wanatengeneza mitumba yangu hapa. Na hiyo haikutokea wapi? Ukishakufa kiroho utakuwa na moyo mgumu, vidole vina macho, ukiingiza mkono unatafuta buku, unasearch buku, unasearch 500, tena vidole vyako havikose yake. Roho ya umaskini imekupa, yani mpaka umaskini umeingia kwenye vidole. Ukiingiza hii ni 5,000. Hii ni Msimbazi. Hii ni buku. Na ukitoa ni buku. Ipo siku utakosea ukifikiri ni buku, kumbe ni 10,000. Alafu baadaye ukaja kama nimekosea, nilikuwa na hela za watu, nikasema tutajuaje kama ni ya kwako? Kifo cha kiroho kinasababisha. Unajua mtu akishakufa kiroho akitoa sadaka tena, unajua watu ambao watoagi sadaka ndio wanauliza sadaka zetu zinaenda wapi? Mungu akusaidie sana. Ukishaanza kuona ishara hii, maombi imekufa, imani huna tena, kutoa unaona kugumu. Yaani mtu akitaka kutoa hata fungu la 10 anasikia maumivu yote. Basi kama fungu la 10 ni kubwa, tupe basi fungu la 9, sisi tuchukue bebe hiyo moja. Ni kifo cha kiroho. Amen kanisa. Inaeleweka hapa? Unaweza kuwa unaruka ruka hapo unanena kwa lugha. Sikia nikwambie, kunena kwa lugha sio ishara kama uko rohoni. Unajua kama nishazoea kunena kwa lugha, hata kama nikioa nimekuwa disconnected, si ni mazoea ya mdomo. Ile pasa kwa nasema jana ni nini? Kwa sababu kama ni konte nini, kama ni vitu gani? Utazoea kusema hivyo hivyo. Mashakara mashakara. Kumbe mashakara ishaenda zamani. Si unaweza si ushazoea kunena hivyo. Kwa sababu kama uko connected kiroho, unasemaka lugha, utaenda nayo wakati mwingine inabadilika. Miaka inakuwa unanena yani kuna inabadilika. Wewe kila siku ni shakara shakara la shakara la shakara la shakara la la la. Ina maana wakati mwingine ukishakufa kiroho unakuwa ni mgumu kutoa. Lakini Mungu wa mbinguni akusaidie.
Na jambo la mwisho, ukishakufa kiroho, ndani yako mtaanza kutoka shina la uchungu. Unajua popote ulipo wewe ni uchungu unatoka ndani yako. Ukitoa mambo ndani yako ina affect watu, kwa sababu ndani yako mwisho. Unajua, acha nikwambie, unaweza kukaa mahali ambapo palipo mzoga wa mtu. Hautakaa na mtu akishakufa kiroho huwa anaanza kutoa harufu mbaya. Huwa hata akisema vitu, akisema neno hapa inaweza kuua hata watu 20 kanisani. Inaweza kuharibu maisha ya watu kwa sababu ndani yake hamna tena chemchemi ya uzima, mna chemchemi ya mauti. Anatoa shina la uchungu linatoka ndani yake. Ni mtu ambaye ana affect maisha ya watu vibaya. Akiongea na watu, yani akiongea na washirika wenzake, wale washirika hawataheshimu tena watumishi, wale washirika wanakufa kimaombi, wale washirika hawatakuja tena kanisani, wale washirika hawata respect tena watu wa Mungu kwa sababu yeye ameongea. Na ni wengi wameharibu maisha walio wengi. Unashangaa tu watu walikuwa na bidii, bidii inarudi nyuma. Watu walikuwa wanajitoa kanisani, watu wanarudi nyuma kwa sababu yeye ameongea naye. Kufa kuliko ndani yake kunahamia kwa watu wengine. Mauti ya kiroho huwa inaambukizana. Yaani mtani Biblia inasema muangalie sana ili shina la uchungu lisije likachipuka ndani yenu na kuharibu walio wengi. Unajua mtu aliyekufa kiroho ni mtu anabaki na mashairi, anabaki na experience kama zile nyakati zetu tulikuwa tunaomba sana. Sasa wewe ni marehemu. Sema wakati huu, ile ni historia. Hapa palikuwa panaishi mzee mmoja alikuwa anaitwa fulani, ndio wewe. Zile nyakati zetu. Sasa hii ni nyakati ya nani? Sisi wakati tumepiga hosana tulikuwa mstari wa mbele. Sasa kwa mstari wa ngapi? Na ukiangalia mtu akishakufa kiroho, unihurumie, alikuwa anakuja kanisani anakaa kwenye kiti cha kwanza. Kifo cha kiroho kikija anahamia cha pili. Kifo cha kiroho kikija anakuwa anaingia kule mwishoni, anaingia ibada ishaanza, anaingia, haijaisha anachomoka, kisha anasema sitaki maneno na watu. Mbona kazini kwenu hautaki maneno na watu? Unajua utaanza kuogopa kusimama hapa. Unaanza kuruka siti, unakuja chwa, anaingia wakati wa mahubiri, mkisema tutoe sadaka, huyo anasepa. Kifo. Mungu akusaidie sana. Halo? Halo? Nimekosea? Kifo cha kiroho kinapoteza maono. Kipengele kingine, kifo cha kiroho huwa kinapoteza maono. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Twende katika Wafalme wa Kwanza sura yake ya 19 mstari wa 4 hadi wa 7. Wafalme wa Kwanza sura yake ya 19.
Wafalme wa Kwanza sura 19 mstari wa 4 inasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja.
Yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja.
Akaenda akaketi chini ya mretemu.
Akaenda akaketi chini ya mretemu.
Akajiombea roho yake afe.
Akajiombea roho yake afe.
Akasema, yatosha sasa, e Bwana.
Akasema, Yatosha sasa, e Bwana.
Uniondoe roho yangu, Kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Uniondoe roho yangu. Ehe, mimi si mwema kuliko baba zangu.
Mstari wa 5. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu.
Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu.
Na tazama, malaika akamgusa.
Bwana, tazama malaika akamgusa.
Akamwambia, inuka ule.
Inuka ule wewe.
Mstari wa 6. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa.
Pana mkate umeokwa juu ya mkaa.
Na gudulia la maji kichwani pake.
Na gudulia ya maji ilikuwepo pale.
Akala, akanywa, akajinyoosha tena.
Akala, akanywa, akajinyoosha tena.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili.
Akamwendea tena.
Akamgusa akasema, inuka ule,
Akamgusa akasema, inuka wewe ule,
maana safari hii ni kubwa mno kwako.
Safari hii ni kubwa mno kwako.
Mstari wa 8. Akainuka akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40.
Amen. Unajua Eliya Alifikia kiwango amekufa kiroho. Alienda chini ya mretemu. Mretemu ni mtu ambaye alikuwa anatoa sumu. Ukikaa chini ya huyo mti unakufa. Ina maana kiroho Eliya alikuwa amekufa, amelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati amelala alipoteza vision ya Mungu. Maono ya Eliya ilikuwa ni kurudisha madhabahu iliyobomolewa na manabii wa Baali. Alikuwa ni mtu wa kurudisha maabudu halisi katika taifa la Israeli. Maana kuna madhabahu nyingine ya kipepo iliinuka. Na hiyo madhabahu ya kipepo iliinuka iliwatoa watu kumwabudu Mungu wa kweli na kuanza kuabudu miungu. Sasa alipewa mission na Mungu, alipewa maono na Mungu ili aje kurudisha madhabahu ya Mungu katika taifa la Israeli. Na sasa wakati alifikia kiwango akaanza kufa kiroho. Unajua matatizo yanaweza kukuua kiroho. Lakini acha nikuambie kitu, unapopitia mitihani ya maisha, kama pastor alitupa ushuhuda jana, uwe makini sana, maana mitihani ikishindwa kukuua inakuinua. Adui anajua ukipitia mitihani unaweza ukalala. Sema amen. Unajua mara nyingi Wakristo wanalala kiroho kwa sababu ya mapito ya maisha. Acha nikuambie mtu wa Mungu, mapito ya maisha ni mgeni. Mgeni hata akija kwako akilala miezi 5 atarudi alikotokea. Matatizo yanapokuja hayatakaa milele. Shida inapokuja haitaishi milele. Biblia inasema mateso ya wakati huu hayawezi kulinganishwa na utukufu unaokuja. Sikiliza nikwambie, hata leo utembee uchi, watu wakudharau, marafiki wakuache, let them go. Wakati wa Mungu ukifika, Mungu atakufanyia restoration. Mungu ni baba wa wenye mwili. Mungu, unajua mtumishi wa Mungu aleta ujumbe amesema, kama uliuelewa, usimdharau mtu mwenye ahadi ya Mungu. Usimdharau mtu aliyesoma. Usidharau mtu kwa sababu you never know. Ahadi ya Mungu ni ndio na amina. Mungu akimwahidi mtu, mkimdharau leo, kesho mtamtafuta. Yusufu alikuwa na ahadi ya Mungu. Ndugu zake walimkataa, walimpanga majina bwana ndoto, wakamuuza. Unajua wakati watu wanakupiga teke, huwa wanakusogeza mbele katika mafanikio yako. Matatizo yatakuja. Hata kama leo hauna mume, wanakupakazia majina. Hata leo hauna ajira, hauna chochote, usikate tamaa, utakufa kiroho. Endelea kubaki na matumaini, endelea kung'ang'ana na Mungu. Mradi unapata chakula, mradi unapata pakulala. Biblia inasema mkiwa na mavazi na chakula inatosha. Hata kama una ugali tu, unakula ugali na mboga mboga za majani, it's not a problem. Acha niendelee kuishi. Sikiliza nikwambie, kuna wakati tunakula ili tuweze kuzuia mauti, na wakati utafika tutakula ili tujenge afya. Kuna wakati tunakula ili tuzuie mauti. Endelea kuzuia mauti, maana Biblia inasema kwamba ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kuna matumaini kwa ajili yako, kuna mpango wa Mungu kwa ajili yako. Hata kama leo haujapata mtoto, watoto wako wapo, wakifika watafika at the right time, kwa wakati unaofaa, watafika kwa kiwango cha kipekee. Maana kuna watoto wengine wakija, wakiingia kwenye nyumba yako, milango ya fedha inafunguka. Wakiingia nyumbani kwako, vitu vikubwa vinafunguka. Acha, usikate tamaa, usirudi nyuma. Kanisa, ni mwaka wa kuamka usingizini. Eliya alipitia matatizo mpaka akafa kiroho, na alipokufa kiroho alipoteza maono ya Mungu. Alisahau ya kwamba alikuja kwa ajili ya kujenga madhabahu ya Bwana. Umekuja kwa ajili ya madhabahu ya Bwana, umekuja kwa ajili ya kusudi la Bwana. Simama na Bwana, amka, usikubali kufa, usipoteze maono. Haleluya. Sikiliza, palipo maono pana njia. Palipo maono pana akiba. Mungu hawezi kukupa maono bila kukupa provision. Hata leo ikikawia, kesho watu watainuka pamoja na wewe. Haleluya. Sikiliza, maisha bila maono ni maisha bila mwelekeo. Maisha bila maono ni maisha bila matumaini. You have a vision. Una maono, sema amina. Na kama una maono katika jioni ya leo, mwambie Yesu, nipe maono ya maisha yangu. Nipe maono, ninaelekea wapi?
Lakini ukilala usingizi hautajua unaishi maisha ya vurugu. You never know, kumbe ni wewe ambaye Mungu amechagua ili ubadilishe historia ya familia yenu. You never know, ni wewe ambaye Mungu amechagua ili uchange maisha ya walio wengi. You never know, ni wewe, haijalishi au kusoma zaidi yao, kumbe ni wewe. Unajua, usijaji maisha yako kulingana na kile ulicho leo. Usijaji maisha yako kulingana na jinsi ulivyo mwilini. Haijalishi umesoma una kazi, is not a problem. Nguvu yako ni kile kilicho ndani, sio kile kilicho nje. Sikiliza, Mungu hakukosea. Mungu hajatengeneza product iliyofeli. Wewe ni product from heaven, umetoka mbinguni. Ndani yako mna kitu special. Mwaka huu ukitafute, tafuta. Haijalishi umezaliwa umjui baba yako, is not a problem. Ndani yako mna kitu, na ni kitu cha kipekee. Uwe na maono, sema amen. Acha nikwambie, katika uimbaji wako uwe na maono, ona kitu. Katika Ukristo wako uwe na maono. Huu mwaka uwe na maono. Unaona nini? Unaona watu kama miti? Usingizi. Unajua mtu akitoka kwenye, like mtu kwenye, acha nikwambie kitu, nitakupa mfano. Kama uko unasinzia, unaonaka vimaono vingi havikamatiki. Unaweza kushangaa mtu yuko, mtu mko ongea naye hapa. Ashaanza, wewe paka toka, mbwa toka. So unaenda mimi mbwa, nimeona mbwa, nimeona paka. Haujawahi kuona hicho kitu? Kuna sinzia unaongea na mtu, unaanza kuona mpaka, unaona mbwa, unaona watu wanapita, unaona gari, unaanza kutamka na kutamka. Yaani kuna confusion. Lakini ukiwa macho utaona clearly, utaona wazi wazi. Huu ni wakati wa kuwa na maono. Dada, uwe na maono. Unajua ukiwa mdada ambaye una maono, hautachezewa na kila mtu. Because you know yourself, unajua mimi ni nani. Unajua usipokuwa na maono unajipeleka peleka tu kwa kila mtu. Kama ndo huyo atanioa, acha nimpe kidogo. Au ujijue ni nani. Sikiliza, sikiliza, maisha yako haiangalii urembo wako. Hata kama ukijiangalia kwenye kioo unafanana mwanaume, is not a problem. Kuna mwanaume mwingine anataka kuoa watu wanafanana wanaume. Nakwambia, nikupe mfano. We angalia tu, simama barabarani, anza kuangalia magari napita. Utamwona mwanamke mwingine ana kipara mweusi, anashuka kwenye gari hapa hapa, ana pete. Unaona mwingine mrembo, shepu kama samaki, anashuka mkononi hakuna pete, hakuna kitu. Ina maana usijidharau. Mtu asikupime kwa urembo wako. Mtu asikupime huyu nani ana mrembo. Sikiliza, urembo wa mtu unatokana na anayemuoa. Sema amen. Unaweza kujiuliza huyu naye anampendea au nini? Ndio mrembo wake, ule ndio Miss Tanzania wake. Yeah. Kama mtu akajua kutembea ndo kale alikokaona. Pana kujilinganisha, wale warembo ndio wataolewa. Sisi acha tujipele. Wewe. Hauna maono juu ya maisha yako. The way unajibeba ndivyo watu watakubeba. Sema amen. Hapana kuwa mchele mchele tu. Hapana kuwa ovyo ovyo tu. Hapana kujiachia achia tu dada yangu. Wewe ukilala usingizi. Hey. Sema amen. Tunaacha, tuna mkutano wa mama, tutaongea vitu. Jina Bwana libarikiwe. Mungu wa mbinguni akusaidie. Elia alipoteza maono. Unajua Elia amepoteza maono mpaka anakimbia Yezebeli. Amesahau kwamba ni yeye anashushaka moto. Si ni yeye alichoma maskari kwa moto, lakini mbele ya mwanamke. Unajua, acha nikwambie, unaweza kukosa maono ukasababisha matatizo, ukakimbia, ukatafuta kufa, ukaachia generation na kuja matatizo. Acha nikwambie, Elia, Yezebeli alimwambia nini? Leo hii nitakata nini? Kichwa chake. Alikikata. Salinyakuliwa. Aliporudi ndani ya Yohana Mbatizaji, mwanamke mmoja hivi binti yake anacheza Herodia. Alipocheza, nani Herode akasema omba chochote unachotaka. Ambia mama, niombe nini? Akasema naomba kichwa cha nani? Cha Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuwa nani?
Elia aliyerudi walimchinja. Kwenye maisha yako ukikosa maono, kilala kosa maono, kizazi chako kitakachokuja kitateseka. Mtoto wako ataishi matatizo. Sikiliza, kuna vita vingine ni vyako, usiwaachie watoto. Fight yourself. Ni vita vyako, pambana, hakikisha madhabahu yako unashindana nao unaimaliza. Pana kwa sababu nakosa maono, watajijua wenyewe. Sikiliza, acha kuwa na uzazi wa bata, uzazi wa nguruwe. Uwe na uzazi wa kuku. Kuku anacheua, anawapa watoto wake chakula. Simama na maisha yako. Ukipoteza maono, utapoteza walio wengi katika maisha. Ukisimama, ukipoteza maono, utaharibu future ya walio wengi. Unajua mtu ambaye mbeba maono huwa anabeba maelfu ya watu. Imagine kama pastor angelipoteza maono, ungelikuwepo hapa leo. Alifight. Angalau ule ushuhuda wa jana, mimi nilirudi nyumbani nikisikia moyo. Unajua nilitiwa moyo sana, nikajua kwamba kuna ahadi Bwana aliniahidia kubwa sana, lakini bado hazijafika. Na niliposikia ushuhuda wa jana nikasema acha nisonge mbele. Maana kuna vitu Mungu aliniita akaniambia bado havijafika. Nikawa nafikiria kwamba havitafika, kumbe vitafika. Acha nisipoteze maono, nisonge mbele, niendelee kuchapa kazi, niendelee kuamka ili kesho Mungu atimize kusudi lake. Mwambie mwenzako usipoteze maono. Biblia inasema kwamba ukipoteza maono utatembea bila kujizuia. Unajua mtu ambaye amepoteza, unajua Yusufu hakupoteza maono ingawaje aliingia jela. Akupoteza maono ingawaje aliuzwa. Alipofika Yusufu alikuwa ameamka, binti mke wa Potifa akataka. Unajua ingekuwa vijana wale wangesema hii ni zali ya mentali. Ili mama la mkuu wa majeshi linanitaka. Zali ya mentali. Yusufu alikimbia akasema, hii biashara ni heri nipeleke jela. Sikiza, ni heri uteseke kijana mwenzangu. Unajua kwenye maisha ukibook step utairudilia tena. Panda ngazi moja kwa nyingine. Panda ngazi moja kwa nyingine. Hapana kubook step vunje vunje kwa sababu unapata kitonga. Maisha ya mteremko tu sio maisha mazuri. Pitia kona kona, panda milima, shuka mabonde, inakupa nguvu ya kusimama na maisha yako ya kesho. Ukitaka mterezo tu maisha ile nibebe, nibembeleze, nibebe, hautafika salama. Ukitaka kubembelezwa katika dunia hii utakuwa bogus. Hii dunia mna fisi humumu, mna mamba humumu. Usipokaa vizuri utaliwa. Uwe na maono, sema amen. Yaani uko kijana unataka kubembeleze, kijana unatembea tembea kike kike tu, unalialia kama mwanamke tu. Be strong. Uwe mwanaume, sema amina. Hiyo nasema mwanaume ni roho ngumu. Unajua Mungu amekuchagua kuwa mwanaume akukosea, na wewe Mungu amekuchagua kuwa mwanamke akukosea. Sema amen. Lakini ukipoteza maono, unajua unaweza ukapoteza maono ambayo Mungu alisema juu ya maisha yako. Umeweza kupoteza maono juu ya kazi. Hata ile kazi unayofanya uwe nayo, uwe na maono. Mtu mwenye maono huwa haachii. Maana anaona vitu vingine ambavyo watu wengine hawaoni. Yusufu akuona mke wa Potifa. Yusufu alikuwa anaona kwamba mume wa huyu dada kesho atanipigia nini? Saluti. Sasa nilikuwa najiuliza ile siku Yusufu anaweka kwa waziri mkuu, huyu mama ilikuwaje? Wakati yuko nyumbani kwake, ilikuwa kipindi cha leo, anasema kuanzia sasa mfalme Farao amemteua Bwana Yusufu bin fulani kuwa waziri mkuu. Yule mama kule kama angalia TV ingekuwaje? Si pressure ingeshuka. Akajua hapa nitaitwa mahakamani. Lakini Yusufu alilinda maono yake. Protect your vision. Linda maono yako. Ili kesho sije kusema kama ninge jua nisingelikuwa hapa. Wakristo wengi hawana maono juu ya Ukristo wao. Hata kuokoka anatakiwa kuwa na vision juu ya wokovu wako.
Utakapotoka duniani umeacha nini? Mbinguni hatuhesabiwi magari, hatuhesabiwi majumba, tunahesabu nini tuliopanda katika ufalme wa Mungu. Umeleta watu wangapi kwenye ufalme wa Mungu? Umefanya nini kwa ufalme wa Mungu? Ukristo wako, wokovu Yesu aliyokufia msalabani, umemrudishia nini kama shukurani katika maisha yako? Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Unajua hata mchungaji, mtume, mtumishi, be careful kupoteza maono yako. Kwa sababu gani? Biblia inasema hivi. Inasema hivi, tusome. Tusome. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo makubwa sana katika siku ya leo. Kuna kitu ambacho Mungu ako anakijenga ndani ya maisha ya mtu hapa. Na hiki kinaenda kubadilisha maisha yake. Tunaenda katika Ezekieli sura yake ya 33 mstari wa pili. Ukisoma mstari wa pili unaruka 4, ukisharuka 4 unasoma 6 hadi 7. Ezekieli.
Ezekiel 33 mstari wa pili. Mwanadamu asema na wana wa watu wako,
Mwanadamu, sema na watu wa wana wako,
uambie,
waambie,
hapo nitakapokuleta upanga juu ya nchi,
hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi,
watu wa nchi hiyo
watu wa nchi hiyo
wakimtoa mtu mmoja miongoni mwao
wakimtoa mtu mmoja miongoni mwao
na kumweka awe mlinzi wao.
na kumweka awe mlinzi wao.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Basi mtu awaye yote
Mtu awaye yote
aisikie sauti ya tarumbeta
aisikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe.
wala haonywi, upanga ukija na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Mstari wa 5. Alisikia sauti ya tarumbeta
Aliyesikia sauti ya tarumbeta
wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake.
wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake.
Lakini kama angalionywa,
Lakini kama angelionywa,
angalijiokoa roho yake.
angeliokoa roho yake. Amen.
Amen.
Biblia nifuate vizuri hapa. Hii inagusa sasa watumishi sisi. Ina maana yake nini? Biblia inasema hivi. Kama katika taifa watu watamchagua mtu mmoja kuwa mlinzi. Unajua miji ya zamani ilikuwaje? Ni kama hii Dar es Salaam imezungukwa na fensi. Na juu ya fensi palikuwa vinyumba vidogo vidogo. Vile vinyumba vidogo vidogo wanakaa watu wanaitwa walinzi. Hao walinzi walipokuwa wakikaa hapo juu, walikuwa wanakaa na vitu vinaitwa tarumbeta. Ina maana wao kazi yao ni watu wanapolala ndani, wao wanabaki macho. Haleluya. Wao wanabaki macho kuangalia kama kuna adui ataingia. Wakiona ubaya unakuja, wanafanya nini? Wanapiga tarumbeta pom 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 pom, zile vuvuzela, ili kwamba walio ndani washtuke, wakae macho, waweze kukabiliana na tatizo linalokuja. Lakini anasema kama yule mlinzi atalala usingizi na adui anaingia na watu wanapata ubaya, wamekufa kwa ukali wa upanga, Mungu ataiomba nafsi yake, nafsi ya wale waliokufa kwa yule mlinzi. Lakini kama mlinzi atakuwa macho, akipiga tarumbeta na watu wamesikia, hawakuchukua tahadhari, wamekufa, damu yao itakuwa juu yao wenyewe. Sikia nikwambie, Mungu anamwambia Musa hivi katika Hesabu sura yake ya 10, asema jitengenezee tarumbeta mbili ya fedha. Mtakapopiga tarumbeta ya kwanza, watu wote watakuja, watakusanyika pembeni ya nani? Pembeni ya Musa. Na baadaye watakaposikia tarumbeta ya pili, wataanza safari kuelekea katika Kanaani. Unifuate vizuri. Sasa mlinzi ni mtumishi wa Mungu na tarumbeta ni neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tarumbeta ya kwanza ni ipi? Kwa sasa hivi Musa ni picha ya Yesu Kristo. Na kama Musa ni picha ya Yesu Kristo, taifa la Israel ni picha ya Wakristo. Haleluya. Sasa hivi ni tarumbeta ya kwanza inatakiwa ilie. Na tarumbeta ya kwanza inayolia ni kuwabeba watu, kuwakaribisha karibu na Musa. Haleluya.
Ina maana tarumbeta ya kwanza ni neno ambayo inatakiwa kuwaleta walio katika dhambi na walio ndani ya Kristo, kuwasogeza karibu na Yesu Kristo. Ina maana ndio maana watumishi waliolala hawawezi kuihubiri injili inayookoa nafsi za watu. Wataihubiri injili ya biashara ili wapate fedha na kujaza tumbo zao. Lakini injili inayotakiwa ni kuwasogeza. Mtumishi aliyeamka ni mtumishi ambaye anajua kuwapa watu chakula kinachofaa kwa wakati unaofaa. Ina maana huu ni wakati wa tarumbeta kulia, kwa sababu Yesu anatarajia kurudi. Sasa walinzi ni watumishi wa Mungu duniani kote. Sasa usingizi wa kiroho ukiingia, sikiliza, ukiwa katika usingizi unaweza ongeaongea vitu vingine visivyoeleweka. Kuna watu wengine huwa wanatukana wakiwa usingizi, lakini wakiwa katika akili timamu hawatukani. Nimesha kulala na mtu mmoja amelala vibaya, alafu nimemgusa mkono, nasikia we mjinga. Mwingine hayo umsikia anatukana. Ina maana ukilala usingizi utaanza kuongea ongea. Sikiliza, kama unapewa madhabahu ya Mungu kuhubiri, pana kuja kufanya comedy hapa. Pana kwanza kujongelea habari ya mke wako hapa. Changu ni mrembo. Pana kujongelea gari ya magari. Nina bonge moja la gari. Yesu alikuwa na mangapi? Unaongelea suti zako hapa madhabahuni. Mnaona hii, mnaona hii. Mnaona nina bonge moja la nyumba. Sikiliza nikwambie, acha nikurudishe nyuma. Ile nyumba ulionao ni matope ambao unajifunika, unajihifadhi. Gari ulionao ni mabati yaliyounganishwa ili kusaidia kufika sehemu fulani. Vazi ulionao ni vitambaa, ni mavitambaa, ni matambara tambara tu wamekukusanyia ili kufunika utupu wako. Ukishaanza kuwa na idea hiyo, hautakuwa na kiburi. Hii ndo ya hatari, hakuna ya hatari hapa. Yote ni usafiri. Uvae nguo ya bei, uvae nguo ya bei chini, wakiuliza wote walikuwa wamevaa. Uwe na gari kubwa, uwe na gari ndogo, wote walikuwa na magari. Uwe na kanyumba katembe na nyumba la ghorofa, wote wana nyumba. Hubiri habari ya Yesu, piga tarumbeta. Biblia inasema hivi, kama tarumbeta italia na ikatoa sauti isiyofaa, nani atakayejiandaa kwa ajili ya vita? Na hili uweze kuwa, unajua leo wahubiri wamekuwa wengi mitandaoni. Kila mtu ni mhubiri, kila mtu Facebook ni mhubiri, kila mtu TikTok ni mhubiri. Wewe unafikiri Biblia inasema hivi, yeye atakayeongeza na kupunguza katika neno la Mungu hatahukumiwa, hataona katika ufalme wa Mungu. Na Biblia inasema msio walimu wengi. Leo tuna walimu wengi, watu wanabeba neno la Mungu, wanaihubiri hubiri ovyo ovyo. Neno la Mungu sio kusema sema, neno la Mungu ni kupiga tarumbeta ili waliolala usingizi waamke, maana hukumu inakuja. Na kila mtu ni mhubiri na kamtandao kake na ka channel kake ka YouTube. Unajua tena walio na hubiri uongo ndio wana machannel makubwa na watu wengi wanaowasikiliza. Kwa sababu watu wanapenda kusikia ujinga na maneno ya mababu mababu. Wanapenda kusikia motivation. Hawapendi kusikia neno, maana neno inauma. Mungu anamwambia Yoshua hivi, nenda ukajinoe mawe, uyanoe vizuri ili uje watairi watu. Ukitairiwa utacheka. Kutairiwa ni kuondoa uchafu. Neno la Mungu ni sharti iondoe uchafu ili watu wawe sawa wakaingia katika ufalme wa mbinguni. Unajua ukiona mtu anakimbilia sana kuingia kuhubiri hubiri, ana wito wa Mungu. Watu ambao waliitwa wataki kuhubiri hubiri, walikataa, waligoma. Na mtu anasema, mimi nahubiri sana, haujui kuhubiri. Tunajifunza. Sema amen. Unajua Biblia inasema tusiwe walimu wengi. Unaona kila mtu ni mwalimu na ana topic zake anafundisha watu. Be careful. Sema amen. Piga tarumbeta, maana tarumbeta ya pili hautaisikia kama hukusikia ya kwanza. Ya kwanza ni neno inayohubiriwa leo kanisani.
Usiposikia ya leo na kuifanyia kazi, tarumbeta ya pili haitapigwa na walinzi, itapigwa na malaika mkuu. Kufumba na kufumbua, watu wataenda katika ufalme wa mbinguni. Sasa walinzi ambao ni watumishi wa Mungu wasipopiga tarumbeta sawa sawa, watu watashindwa kuja katika ufalme wa mbinguni, na zile nafsi zitakaoshindwa kuja katika ufalme wa mbinguni, Mungu ataomba juu ya watumishi. Na ile siku utajuta kusema ni heri nisingelikuwa mtumishi. Fundisha watu ukweli. Wanune wasiponuna, waeleze ukweli. Watoe sadaka kukutunza, wasipotoa watajijua wenyewe, maana wakutuita wao. Wafundishe ukweli. Hata Wakristo wakifundishwa ubogas wanasapoti sana. Wakifundisha ukweli wanasema wanatuhubiri mahubiri ya hukumu. Mungu hawezi kutumaliza sote namna hii. Wewe unasoma Biblia vizuri? Kipindi cha Nuhu walikuwa watu ngapi? Walichomoka wangapi? Wanane, maelfu liangamia. Kipindi cha Sodoma na Gomora walichomoka wangapi? Wanne, mmoja alikufia njiani, watatu walitoka. Si ni yule yule Mungu ndio huyo aliye hapo. Unafikiri Mungu anaangalia wingi, anaangalia quality. Na quality inaonekana katika neno la ukweli. Amka katika usingizi. Injili ni wakati wa mwisho, ishara zote zinaonekana. Kama walinzi hawatakuwa na maono, watapoteza taifa la Mungu. Kama walinzi watalala, watu watakutana na kiama. Kama walinzi watalala, watu wataikosa mbingu. Walinzi ni sharti waamke, watumishi ni sharti waamke, waangalie ni nini Bwana atasema na maisha yao. Waangalie, sikiliza, hatutakuhubiri kwa sababu ya kukupendeza, tutakuhubiri lile Bwana anataka tukuhubiri, ili kesho, sikiliza, daktari anayekupenda ukienda na kidonda anakuumiza tena zaidi. Ukienda na kidonda kwa daktari anakuumiza. Niliwahi kuona kisa walikuwa wanatibu watu waliopigana vita vya Iraq. Walikuwa wanaona kisi askari jeshi walikuwa wanatibiwa. Yale matibabu wakileta kwa mtu yeyote, walikuwa wanafanya wale walikuwa wanaacha kwanza vidonda vinaoza vya wale askari jeshi walipigwa risasi, vikishaoza wanawapeleka kwenye chumba, wanabeba bomba ya maji ile inatoka na pressure, wanapiga kwenye kidonda, alafu walikuwa mtu anazimia, usaha unatoka mpaka nyama inabaki nyeupe. Akipigwa zile bomba za maji siku tatu, kidonda kinakauka haraka. Hawatakubembeleza hiyo akupakepake juu ya usaha, you will die, utapoteza mguu. Ni heri tupige bomba la maji uumie zaidi tena, ili kesho upone. Hata kama inauma utapona tu. Hakuna dawa ya malaria ambayo ni nzuri, yote ukinywa utachoka, utapata shida, lakini utapona. Wakristo wanapenda anauma malaria, typhoid, apewe dawa tamu. Niko naongea na mtu hapa, kuna mtu mmoja amekwazika. Tuamke na wewe na mimi tuamke. Mwaka huu mimi siwezi mhubiri mtu wa kumpendeza. Nitamhubiri kile ambacho Bwana ananipa niseme na yeye. Anipende asiponipenda, mimi namaliza nafasi yangu. Na namshukuru Mungu kwa sababu hata hapa watu hawakubembelezi. Injili ambayo anahubiri kwa Baba. Kama mko hapa nyinyi watu wa mbinguni. Kuna sehemu zingine watakimbia. Watakimbia. Hii ni kali sana, ndo nzuri. Wanatakiwa ume chloroquine. Unajua ukimeza nini? Quinine kwa ajili ya malaria. Mimi nikimeza, sinywaji quinine, nikimeza quinine masikio yanaziba, siwezi kusikia tena, nitachoka, siwezi kuamka, lakini nikimaliza pale nimepona, nimekuwa sawa. Acha upigwe dozi sawa sawa ili tarumbeta ya pili ikilia uweze kusikia. Na nasikiliza, ili uweze kupiga tarumbeta itoe sauti nzuri, unatakiwa kuwa na pumzi. Usipokuwa na pumzi utapiga watu hawawezi kusikia. Ina maana yake nini? Pumzi ni kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anaitwa pneumatic.
Pumzi. Hawezi. Ndio maana Yesu alipowafundisha mitume miaka 3 aliwaweka kwanza ili waendelee kupiga tarumbeta, akawaweka kwenye chumba cha juu ili awape pumzi. Wakipiga tarumbeta mioyo ya watu. Ndio maana wakati Petro alisimama, alipopiga tarumbeta 3,000 ya watu waliokoka, na wale 3,000 waliokoka ni wanaume. Sasa ujiulize, wakati wanaume 3,000 wanaokoka, ina maana ni 300,000 ya wanawake wameokoka. Mungu akusaidie sana. Acha nimalizie na kitu kimoja ili tuje kwenye maombi. Jambo la mwisho, wakati wa kulala. Wakati wa kulala. Jina la Bwana libarikiwe. Sema wakati wa kulala. Watesalonika wa kwanza 5:7. Ndio utaishia hapa leo. Watesalonika wa kwanza 5:7. Inasema nini?
Wathesalonike wa kwanza 5:7 inasema. Wathesalonike wa kwanza 5:7 inasema, maana walalao usingizi hulala usiku.
Wa kwanza. Maana walalao usingizi hulala Aha.
Usiku. Pia na wale wao hulewa usiku.
Pia na wale wao
Hulewa usiku.
Hulewa saa ngapi? Asubuhi, usiku. Haleluya. Ina maana nyakati za kulala. Nifuate hapa, nataka nikupe revelation moja kali hapa ambayo Mungu atatusaidia kuelewa. Inasema hivi, wanaolala hawalali mchana, wanalala nini? Usiku. Ina maana usiku ni wakati ambao ni hatari, kwa sababu watu wanafanya nini? Wanalala. Bwana tusaidie sana. Warumi 13 mstari wa 12, tuseme pamoja, sema pamoja na mimi. Usiku, toa sauti. Usiku umeendelea na mchana umekaribia, na tuweke pembeni matendo ya giza na tuvae silaha za nuru. Warumi anasema nini? Watesalonika anasema hivi, wanaolala huwa wanalala nini? Usiku. Na wanaolewa huwa wanalewa nini? Usiku. Na ndio maana Waefeso wanasema msilewe kwa mvinyo bali mlewe kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu walijua kwamba kipindi tulicho nacho ni kipindi cha usiku. Hiki kipindi tulicho nacho ni usiku. Hata nikufasirie vizuri. Usiku wa kwanza umeletwa na Adam. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu ameumba nuru, akambeba huyu mtu wa Adam akaweka katika bustani ya Edeni. Walipofanya dhambi, nuru iliondoka na giza ikaingia. Katika usiku wa kinabii, usiku wa kinabii wa kwanza umeletwa na Adamu wa kwanza. Maana tuna Adamu wawili kulingana na Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 15:45 inasema Adamu wa kwanza alikuwa ni, kuna Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Ina maana usiku wa kwanza umeletwa na Adamu wa kwanza. Alipofanya dhambi usiku uliingia. Ndio maana ukiangalia kile kipindi chote cha kina Ibrahim mpaka kina Daudi ilikuwa ni kipindi cha usiku. Kwa sababu Daudi anasema nini katika hiki kipindi cha usiku? Katika Zaburi ya 119 105 anasema hivi, neno lako ni taa yangu na mwanga wa njia yangu. Ina maana pale pana mambo mawili, pana neno kama taa na pana neno tena mwanga wa njia. Ina maana kile kipindi kilichokuwa kinamwangazia Daudi ni neno la Mungu peke yake, kwa sababu kilikuwa ni kipindi cha usiku. Usiku wa kwanza ulimalizwa na ujio wa Yesu Kristo. Sema amen. Ina maana ujio wa Yesu Kristo ndo alikuja kumaliza usiku wa kwanza. Haleluya. Acha tusome andiko moja. Hii ni mathematics ya kiroho. Twende katika Luka sura yake ya kwanza mstari wa 78 hadi 76. Luka. Tunaenda haraka haraka. Luka 1. Nifuate vizuri hapa. Hata nikusaidia dadangu, nishafika mimi. Inasema hivi. Inasema hivi. Tusome pamoja. Hili, tuseme pamoja. Hili litatokea kwa sababu ya huruma ya Mungu wetu. Sababu ambayo jua tokea juu litakujia Kuangaza kwao wakaao gizani na katika uvuli wa mauti, atafanya hivi kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa version hiyo yako inasema hivi, ile 78 inasema hivi. Inasema, ina version nyingi hapa kwenye, inasema hivi. Inasema kwa njia ya rehema za Mungu wetu ambazo kwa hizo mwanga utokao juu umetufikia. Kwa njia ya rehema mwanga utokao juu umefanya nini? Umetufikia. Ina maana wakati Yesu amezaliwa, amepelekwa hekaluni, wakasema mwanga kwa njia ya rehema ya Mungu, mwanga utokao juu umetuzukia. Ndio maana wakati Yesu alipokuwa duniani, ukisoma Yohana 9:4-5, Yesu anasema nini? Imenipasa kufanya kazi ya Baba wakati ambao mwanga upo, maana giza linakuja. Alikuwa anawaambia kwamba hivi mimi ni jua. Ukishuka kwa chini atakwambia hivi mimi ni jua, nimekuja ninaleta mwanga. Ina maana kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuja kukomesha giza la kwanza, kukomesha usiku wa kwanza. Sasa wakati amezaliwa anasema kwa sababu yeye alikuwa ni jua, maana jua ili katika uumbaji jua ilipewa kazi ya kuangazia mchana, na mwezi na nyota kazi ya kuangazia nini? Usiku. Na kwa sababu yeye alikuwa ni jua, kile kipindi kilikuwa ni kipindi cha mchana. Sasa kama ni jua, alienda kulala kwenye msalaba Golgotha. Ndio maana Yesu alipokata roho, giza likafanya nini? Likakuja. Ina maana nuru iliondoka wakati Yesu amefariki, na giza ikaanza tena. Na ile giza ndio Warumi anasema usiku umeendelea sana na mchana ni karibu. Na ndio maana kipindi hiki sisi ni nyota, na sisi pia kanisa ni mwezi. Na mwezi huwa unaangazia kutoa nguvu kwa nini? Kwa jua. Ukiangalia tafsiri ya Yakobo kwa Yusufu, anasema nimeona nyota na mwezi wananinamia na jua. Akasema ina maana mimi Yakobo, baba yako na mama yako mwezi na ndugu zako nyota, tutakuinamia. Ina maana Yakobo alitafsiri kwamba mwezi ni mwanamke na jua ni mwanaume. Hata ukisoma katika Zaburi 19 inasema kwamba jua kama bwana harusi amechomoka katika chumba chake, ameanza safari kutoka mashariki kwenda kaskazini. Ina maana kipindi hiki tulicho nacho, Yesu kama jua la haki huwa amejificha, kwa sababu ni kipindi cha giza, na ni kipindi cha giza ndio maana mwezi unatakiwa kuangazia. Mwezi ni kanisa, ndio maana tuko hapa. Giza likishamalizika tutaondoka na Yesu kama jua atarudi kutawala. Ina maana Yesu ndo alikuja kuzindua usiku wa pili. Kipindi tulicho nacho ni kipindi cha usiku, na ndio maana tunatakiwa kuwa makini. Watu wengi kipindi hiki wamelala, maana ni kipindi cha usiku, na kipindi cha usiku ni kipindi hatari. Mambo mabaya mengi huwa yanafanyika usiku. Ndio maana mabaya yameongezeka sana kipindi hiki kwa sababu tuko usiku. Unajua kipindi cha usiku ni kipindi watu wanavaaka vibaya. Sema amen. Hao watu wanaopiga pamba asubuhi, ukikutana nao manyumbani kwao, kuna watu wamevaa bukta zimepasuka pasuka, kuna misinglet mkono umeenda mpaka huko wanalala nazo. Lakini watu walipiga pamba za nguvu. Ndio watu wanavaa nguo za uchi, wanazivaa usiku. Kama leo kuna watu wanatembea uchi, ni kipindi cha usiku. Leo ukiona mabaya yanaongezeka, hakuna upendo, chuki na fitina, watu wanasali pamoja, wasemeshani na wananena kwa lugha. Ndio mtu akipangwa na shemasi akae hapa, akikaa tu hapa, anafika hapa, anaanza kwa mbwembe, haleluya, kontesha. Ni hili kumbe liko hapa, acha nikae hapa. Mungu wa aina gani unayemwomba wewe? Umejaa chuki, hakuna msamaha. Unamwambia roho imejaa chuki. Yesu akija unaenda wapi? Hauna roho ya msamaha. Unalinda fitna, unachonga. Sikiliza, kama mimi nakosana na Kabwe, nisiwaingize watu kwenye mambo yetu. Unaanza unaona Kabwe ule ni mbaya, uwe mpale na ni nyoka. Kumbe wewe ndio unajua. Mimi nimejifunza kitu kimoja, ukimwona mtu anasema Kabwe ni mbaya, mzee Andrew ni mbaya, mbaya ni yeye.
Kwenye maisha ukiona mtu analalamika, nini nafasi fulani wamenifanyia hivi, nini wamenifanyia hivi, nini wamenifanyia, uwe makini sana. Kesho atakuja kwako anakufanyia ubaya, kisha anaenda kwa mtu anasema kwamba ananifanyia hivi. Mimi nimekutana na watu, nina experience. Kuna watu walilalamika, fulani amenifanyia hivi, nimempokea, nimemsaidia. Kesho alinyama, akamwambia kwamba Samuel mbaya, ule ni mtumishi fake. Wewe ni wakati wa usiku. Wewe ni jua, angazia watu waje kwa Yesu Kristo. Wewe ni mwezi, wewe ni nyota. Hii ni wakati wa usiku. Ndio maana tuwe makini, kwa sababu wakati wa usiku wa watu wanalala. Uamsho wako unakuja kwa njia ya maombi na neno. Walimwambia Elia hivi, kula na unywe, maana safari ni ndefu. Biblia inasema alitembea kwa nguvu ya chakula. Kula neno, kunywa neno, kula mkate ambao ni neno, shiba neno, itakupa nguvu ya kuwa macho. Uwe na maji ambao ni Roho Mtakatifu, itakupa uzima wa kiroho, na hii itasababisha una survive. Kanisa la Hosana ni mwaka, ni kuanza mwaka na Bwana. Huwezi kuanza mwaka na Bwana umelala. Hiki kipindi tulicho nacho ni kipindi kibaya, kipindi cha usiku. Kanisa tusimame, kanisa tuamke. Tusipoamka tutajikuta kwamba Yesu anarudi, tuko kwenye kugombana. Yesu anarudi, tuko kwenye mashindano. Unajua Wakristo wanafanya mashindano, Wakristo wanafanya umbea, Wakristo wanatukana ndani ya kanisa, wanafanya tu magrupu kusengenya. Unajua kusengenya ni kiwango cha watu maskini.